Mtazamaji, onyo kali limeweza kutolewa kwa kikundi cha vijana kilichoweza kuundwa naye kinara wa ODM Raila Odinga, kikundi kinachofahamika kama Jeshi la Baba, ambapo kikundi hichi ni vijana wanaovalia sare kama zile za kijeshi na kujiita kuwa wao ni Jeshi la Baba, tayari kuweza kuzuia jambo lolote kuweza kutendwa kwa Raila Odinga. Hata hivyo, kikundi hicho siku ya leo kimeweza kupatiwa onyo na kuambiwa ya kuwa kitaweza kuozea gerezani. Kwa muda wa wiki chache zilizopita, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kama timu yake wamekuwa wakifanya mikutano mikubwa kote nchini, ambapo wamekashifu serikali inayoongozwa na William Ruto. Baada ya mikutano ya Kamukunji na Jacaranda, Raila Odinga na washirika wake wa Azimio walimiminika katika uwanja wa Kibera, ambapo drama nzito za kisiasa zilishuhudiwa siku ya jana. Jana Raila Odinga alizindua tawi la vijana la Azimio alilolitaja kuwa Movement for the Defense of Democracy MDD. Uzinduzi huo ulifanyika katika viwanja vya Kamukunji huko Kibra, wakati wanachama wa vuguvugu hilo walivaa uchovu wa kijeshi. Wakati wa mkutano wa waziri mkuu wa zamani kuzinduliwa kwa MDD, wafuasi wa Kenya Kwanza ambao hawakuwa na wasiwasi walishangaa ni nini mwisho wa mchezo wa Raila uliompelekea hadi kuunga jeshi analoliita Jeshi la Baba. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot aliongoza wanajeshi wa Kenya Kwanza kulaani MDD ambalo ni jeshi hilo la Baba na kutoa onyo kali. Cheruiyot alionya vijana wanaoandamana na Baba kwamba baadhi yao wataozea gerezani kama kundi la awali kumradhi lililokamatwa na hakuna aliyewaokoa katika wakati wa siasa za mwaka wa 2007. Kulingana naye, Rais William Ruto aliwaokoa watu kadhaa mnamo mwaka wa 2002 baada ya Raila kuunda vuguvugu jingine la vijana. Kwa upande mwingine, Miguna Miguna amemshauri Ruto wazi akimtaka kutozingatia Raila shenanigans. Hata hivyo, Miguna amemtaka rais kumruhusu Raila kufanya mikutano mingi kadri awezavyo, lakini maafisa wake wahakikishe kuwa hakuna mali inayoharibiwa. Baba hata hivyo ameahidi kuendelea na mikutano hii mikubwa huku akishinikiza mabadiliko. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye screen yako, taarifa ambayo iliweza kuchapishwa na tovuti aminika habari ya Kenyans, nikinukuu ilisema, "The launch of MDD unsettled Kenya Kwanza supporters who wondered what Raila's endgame is." Mrengo wa Azimio umelaumiwa kwa kujaribu kusababisha machafuko nchini baada ya Ruto kuwataka baadhi ya viongozi hao kuanza kulipa ushuru. Rais alimshutumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kwa kufadhili mikutano hii katika hatua ya kutisha uongozi uliopo. Ruto jana alisisitiza kuwa kila mtu atalipa ushuru na hakuna Mkenya atakayeweza kusalimika bila kujali cheo na ushawishi wake kisiasa. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na jeshi hili la MDD ambalo ameweza kuliunga Baba ambaye ni Raila Odinga, jeshi linalofahamika kama Jeshi la Baba? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushiriki maoni yako kuhusiana na uamuzi huu ama hatua hii kubwa ya kuungwa kwa jeshi la Azimio.